Naitwa Engineer Innocent Luoga, ni kamishna wa umeme na nishati jadidifu, natoka Wizara ya Nishati. Nimekuja kwa ajili ya kutembelea mabanda ambayo yako chini ya Wizara ya Nishati na taasisi zake, na nimeanza kutembelea banda la Wizara ya Nishati ambapo katika banda hilo limeweka sera, taratibu na kanuni na miongozo mbalimbali ambayo ndio inaongoza sekta ya nishati nchini. Na katika banda hilo la Wizara ya Nishati, sera ya nishati ya mwaka 2015 inazungumza kuhusu uongezaji wa uzalishaji wa umeme kwa kutumia vyanzo mbalimbali, lakini pia inazungumza kuhusu matumizi ya nishati jadidifu katika kuzalisha umeme, lakini pia katika sera hiyo ya 2015 inazungumza kuzishirikisha sekta binafsi katika masuala ya kuendeleza sekta ya nishati nchini. Kwa hiyo maonesho haya ya Sabasaba kwa serikali lakini Wizara ya Nishati na taasisi zake ni maonesho muhimu sana. Kwanza tumeweza kutoa taarifa kwa wananchi wetu na wateja kwamba tunafanya shughuli gani, maanake wananchi wengi wanajua hawafahamu shughuli zinazofanya. Kwa hiyo kwanza tumetoa taarifa kwa wananchi shughuli tunazozifanya, lakini pili tumepata feedback, yani tumepata mrejesho wa huduma tunazozitoa, kama je, huduma tunazozitoa wananchi wanasemaje? Kwa hiyo nimepita kwenye banda la customer care la huduma kwa wateja la TANESCO. Pale nimepata taarifa kwamba wateja sasa hivi wanafurahia huduma zinazotolewa, kwa maana kwamba mteja akitoa taarifa kukosekana kwa umeme, mafundi anafika kwa wakati mfupi sana. Lakini pia mteja sasa hivi karahisishiwa, mwenye kiswaswadu, mwenye smartphone anaweza kupata huduma zote kwenye simu. Sasa hizi taarifa nimewaelekeza kwamba hapa ni maonesho, tunawapata watu wachache, tujitokeze, twende kwenye vyombo vya habari, lakini twende hata kwenye maonesho mengine, lakini tuwafuate hata wananchi kuwaeleza namna ambavyo huduma zetu zinatolewa. Kwa hiyo madhumuni naona tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu nimepitia pia nimeona kwamba karibuni mabanda yote wananchi wa kutosha wamepita kupata hizo huduma, kupata maelezo. Kwa hiyo tumeweza kutoa taarifa kwa wananchi, lakini tumeweza kupata mrejesho wa huduma zetu tunazotoa kwa wananchi, lakini pia tumewaonyesha wananchi sasa vitu gani tunavifanya kuanzia kwenye wizara.